Yes, ebana, dabi ya Kariakoo game imetamatika dakika 90 za moto kweli kweli katika dimba la Guantanamo Bay, game ambayo imeamua timu zote kutoshana nguvu kwa sare ya bila kufungana, lakini game ambayo imeamua Simba Sports Club kuondoka na alama moja pekee kutoka visiwani Zanzibar. The same pia game ambayo imeamua Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo kuondoka na alama moja pekee, lakini ni game ambayo wananchi wamepita kama wanaaga maiti vile, kana kwamba timu yao ilikuwa chini ya kiwango, timu yao imecheza pasipokuwa na fitness level ya wachezaji, timu yao imecheza kana kwamba Simba Sports Club wapo bora mara 100 ya Young Africans. Lakini yote kwa yote, Nasoro Mwinchui na Line 1 wakiwa wameamua mchezo kuweza kutamatika kwa sare ya bila kufungana, lakini pia Nasoro Mwinchui na Line 1 msaidizi na Line 2 wakiwa wameamua mchezo kwenda dakika 90 bila bao lolote na Simba na Yanga kugawana alama moja moja. Twende tukatazame matukio ambayo yamekuwa ni tafsiri tofauti na vile ambavyo tunafahamu. Miaka 100 movement ya Prince Dube, movement ambayo ilikwenda kuzimwa na mwamuzi Line 1 kwamba Dube alikuwa offside position wakati ule mpira unapigwa naye akikimbia katika eneo sahihi. Mimi nikwambie tu hakuna nafasi yoyote ambayo nikazungumza kwamba Dube alikuwa ni katika offside position wakati mpira unatoka mguuni. Pale Young Africans amenyimwa nafasi adhimu, nafasi ambayo wangeweza kuscore na kuweza kupata bao kwenye mchezo, nafasi ambayo miaka 1000 nitakataa kwamba Dube alikuwa offside wakati mpira unatoka mguuni. Alijua kuwasoma vizuri walinzi wa Simba Sports Club, lakini pia alijua kuwatoka walinzi wa Simba Sports Club kwa wakati sahihi na muda sahihi, na ndiyo maana akaenda kuwa katika ile side ambayo Young Africans walikuwa katika nafasi bora zaidi ya kwenda kupata bao na kuweza kufanya mchezo kumalizika, tofauti na vile ambavyo game imetamatika. Lakini upande wa pili sasa, Young Africans, mashabiki wa Simba wanalia kwamba mwamuzi ameweza kuwanyima bao halali, bao ambalo limewekwa kimiani na Selemani Mwalimu. And of course, nami naungana na mashabiki wa Simba ya kwamba leo wamenyimwa bao halali miaka 1000. Ile ilikuwa ni onside position. Bakari Nondo Mwamnyeto aliua offside ambayo ilikuwa kwa Selemani Mwalimu. Yes, Selemani Mwalimu alikuwa offside position wakati Ibra Bacca alikuwa amemzidi, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto anakuja kuua ile offside position kwa Selemani Mwalimu. Kama ikitokea offside position inakuwa ni sentimita kidogo mno, sentimita chache ambazo zinakwenda kumaliza mchezo. Kitu ambacho amekitafsiri mwamuzi ni kwamba wakati mpira Selemani Mwalimu alitoka offside kabla mpira haujatoka mguuni, alikuwa amezidi, lakini Selemani Mwalimu alilitambua hilo, alirejea kwenye kuitafuta alipo Bakari Nondo Mwamnyeto, akawa amekaa katika engo hiyo, na yeye of course alifanikiwa kukata katika nafasi ambayo ilikuwa ni onside position. Mimi niwaambie, Nasoro Mwinchui atakuwa na dabi bora ya kumbukumbu yake yenye aina yake, kwamba Simba Sports Club wamecheza mchezo mzuri, lakini wakashindwa kupata bao. Binafsi naona Simba wamepoteza alama tatu kwa uzembe wao wa kutokuwa na matumizi sahihi ya nafasi. Waliowaangusha Simba kwenye mchezo wa leo ni mawingback ambao Simba Sports Club wanawasajili. Wanasajili wachezaji ambao ni wazuri sana individually, lakini kwenye end product kwamba zao lake la mwisho huyo mchezaji ni nini? Na hata leo zao la mwisho la wachezaji wa Simba ndilo ambalo limewaangusha Simba, kana kwamba Libasse Gueye alikuwa katika kiwango bora, lakini anakuofa nini timu wakati anapata mpira wa mwisho kwenda kuscore? Ino Ruemba katika nafasi nyingi zaidi ya nne ameweza kupoteza, anakuofa nini? Unaona kabisa kwamba ni mchezaji mzuri, lakini bado end product yake haijafika pale ambapo wanakihitaji. Ni the same pia tunapolalamika kuhusu Elie Mpanzu, ana kiwango kizuri, performance nzuri, lakini end product ya mchezaji inakuwa ni ya ovyo. Na Anse Chaula pia ameonyesha kwamba ni mchezaji mzuri, lakini bado end product yao katika game kubwa wana struggle sana sana sana. Tutoe credit kwa wale watu ambao wanazungumza. Niliwahi kuzungumza mahali kwamba Simba Sports Club wanasajili wachezaji wa kimataifa bora sana ambao wana uwezo wa kucheza mpira, mchezaji mmoja mmoja individually ni vizuri zaidi, lakini wana tatizo kwenye clear au wana tatizo kwenye end product, kumalizia yale matukio ambayo wanahitaji sasa, kwamba yes, unaweza ukacheza vizuri.
Kuanzia chini mpaka juu. Mwisho tunahitaji kuona magoli, mwisho tunahitaji kuona assist. Hauoni hivyo vitu vikifanywa na wachezaji hawa ambao Simba Sports Club wanao, hasa katika zile game ambazo ni ngumu, na ndio maana tunawasifu sana kwamba ni wachezaji wazuri individually, lakini kwenye end product kuna vitu inabidi waende wakaimprove, na hapo tutaacha kuja kulaumu maamuzi ya refari, tutaacha kuwalaumu wapinzani kwamba wamebebwa au wamependelewa kwa namna moja ama nyingine. To me, bao la Simba litasimama ni bao kwa Selemani Mwalimu, lakini pia onside position ambayo Dube alinyimwa bao, ina maana kwamba ukiweka mzani sawa kwamba uhesabu bao la Selemani Mwalimu, bao pia ambalo angeweza kuscore Prince Mpumelelo Dube. Kwangu mimi msimamo wangu na maoni yangu yanabaki kwamba Dube hakuwa katika offside position, Selemani Mwalimu offside position iliuawa na kapteni wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiufupi zaidi, Young Africans chini ya kiwango. Sports Club timu yao imeonekana kuconnect zaidi na kuwa na muunganiko bora siku hadi siku. Tutarajie dabi jao Simba akawa na hatari zaidi, na hata wananchi wanaweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao kama leo hii wameshindwa kupata bao lolote kwenye mchezo dakika zote 90.